Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya dhalika mablaghuhum min al-ilm inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia aya 29 katika surati Najmi. Kauli ya Allah, fa'arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata ad-dunya, basi mwepuke yule ambaye amekengeuka an dhikrina, kuacha mtajo wetu ambao ni Qur'ani, walam yurid, na wala asitake illa alhayata dunya, isipokuwa anataka maisha ya kidunia. Katika ule upingaji wake, ukengeukaji wake, kuacha Qur'ani, kuiamini, Allah anasema walam yurid, na akawa hataki illa alhayata dunya, isipokuwa yeye anahitaji na kutaka maisha ya kidunia. Maneno haya ukiangalia, fa'arid imekuja kwa alfa'ul fasiha kuonyesha kwamba yaliyopita Allah kuwaelezea hao waabudu masanamu katika washirikina makafiri, na namna ya Allah tabaraka wa taala alivyowaelezea kwamba kama shafaa na uombezi hawatakuwa nao malaika kuwaombea wanadamu isipokuwa yule atakayeidhinishwa na Allah, ndipo ilipokuja fa'arid. Basi kama hayo umeyajua Muhammad, fa'arid amman tawalla dhikrina, jitenge na jiepushe na yule ambaye anakengeuka na kuacha kufuata mtajo wetu. Jana utakumbuka kwamba tulisema katika aya hii kabla ya aya ya leo, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ni malaika wengi mbinguni, haitosaidia uombezi wao chochote, illa min ba'di an ya'dhana Allah, isipokuwa baada ya Allah kutoa idhini, liman yasha'u wa yarda, kwa mtakaye na amridhiaye. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika ya wale ambao hawaiamini akhira, la yusammuna almalaikata tasmiyata al-untha, huwa wao wanawaita malaika kwa majina ya kike. Wama lahum bihi min ilmi, na wala wao katika hilo Hawana ilmu na ujuzi wa aina yoyote. In yattabi'una illa dhann, hawafuati isipokuwa wanafuata dhanna. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, na kwa hakika ya dhana haisaidii chochote katika haki. Ndipo Allah alipomwambia mtume wake baada ya kumwelezea yote hayo ya namna washirikina wanapojiegemeza shida zao kwa masanamu, wakitarajia kwamba masanamu wanaoyaabudu na kuelezea shida zao kwamba yatakuwa na msaada wowote mbele wa Allah tabaraka wa taala. Allah akawaletea mifano kupitia mtume kwamba wakam min malak, kama ingelikuwa kuna msaada basi malaika ndio wangekuwa na msaada, lakini malaika wangapi huko mbinguni hawatakuwa na uombezi wa aina yoyote. Kama malaika hawatakuwa na uombezi, maana yake majisanamu yenye kuchongwa na wanadamu yatakuwa na uombezi wa aina gani? Hilo aliingia akilini. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake, fa'arid an man tawalla dhikrina, jiepushe na yule ambaye anapinga na kukengeuka kuacha mtajo wetu, maana yake anapinga Qur'an. Wala yurid illa alhayata dunia, na akawa hataki isipokuwa anataka maisha ya kidunia. Dhalika mablaghuhum min alilm, huko kutaka dunia, dhalika, huko kuitaka dunia, mablaghuhum min alilm, ndiyo ukomo wao katika ilmu, ndiyo ukomo wao katika kujua mambo. Maana hawana walijualo isipokuwa ni dunia tu, wao ndio iliyopo machoni mwao. Kwa hiyo dhalika, hayo ya kuitaka maisha ya dunia, mablaghuhum min alilmi, ndio upeo wao katika elimu na katika ujuzi. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako mlezi, huwa a'lamu biman dhalla an sabili, ndiye amjuaye vizuri yule ambaye amepotea kuiacha njia yake. Wa huwa a'lamu biman ihtada, na yeye pia ndiye mjuzi zaidi kumjua yule ambaye ni mwenye kuongoka kufuata njia yake. Ama wao kukuona wewe Muhammadi kwamba umepotea katika hilo, hapana. Allah ndiyo anajua vizuri nani kati ya wawili nyinyi ambaye yuko katika njia ya sawa na nani katika nyinyi yuko katika njia ya upotevu. Dhalika mablaghu min alilmi, ay dhalika nihayatu ilmihim, huo ndio ukomo na upeo wa ilmu yao. Wa ghayatu idrakihim an atharu dunya ala al-akhirah, pale wanapoipenda zaidi dunia kuliko akhera, ndio ukomo wao. Dhalika mablaghu min alilm, ndio ukomo wao wa ilmu na ujuzi. Tumeelewana? Kwa hiyo inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, Allah ndiyo mjuzi zaidi wa yule ambaye amepotea kuacha njia yake. Ay huwa alim bil fariqaini, yeye ndo anajua watu wa njia mbili. Biman dhalla an sabilihi, yule mwenye kupotea kuacha njia yake ya haki. Wa huwa a'lamu biman ihtada, lakini yeye pia humjua zaidi yule ambaye ameongoka katika njia. Ay huwa ya'lamu dhalina wal muhtadin wa yujazihim bi'amalihim, na sio kuwajua tu waliopotea na kuwajua ambao wameongoka. Thumma yujazihim bi'amalihim, kisha Allah tabaraka wa taala atawalipa kwa matendo yao waliyofanya. Haina maana kwamba atawajua tu alafu anawachia. Kuwajua kwa Allah maana yake atawalipa kila mmoja, yule aliongoka atamlipa wema, yule alipotea atamlipa yale ya katika upotevu wake. Allah tujalie katika wale walioongoka. Walillahi ma fi samawati wal ardi, na ni vya Allah pekee vile ambavyo viko katika mbingu na katika ardhi.
Imekuja kwa uslubu alhasri kuonyesha umiliki ni wa Allah pekee, kwa sababu allamu lamul milki walillahi, allamu lamul milki wa jad, ni lamu ya kuonyesha umiliki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala viko kwenye miliki yake pekee, ma fi samawati wal ardi, vilivyomo katika mbingu na katika ardhi, vyote Allah yeye ndio mmiliki wake, bali yeye Allah ndiyo aliyoviumba, yeye Allah ndiyo mmiliki wa hivyo, bali yeye pia ndiye anavyovitumia anavyotaka yeye. Laisa li ahadin min dhalika shay asla, hayupo yoyote ambaye ana sifa hizo kwa hali yoyote, kuviumba vilivyomo katika mbingu na ardhi, kuvimiliki na kuvitasarrafu, bali hiyo ni ya Allah, ni sifa ya Allah peke yake. Walillahi ma fi samawati wal ardi, ni vyake yeye Allah vilivyomo katika mbingu na ardhi. Liyajzia alladhina asau bima amilu, ili apate kuwalipa wale ambao wamekosea katika yale, kwa sababu ya yale waliyotenda. Yajzia alladhina asau bima amilu, ay yujazi musia biisaatihi, ili Allah awalipe wale ambao wamekosea, awalipe moto bima amilu, kwa sababu ya yale walioyatenda. Wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, na ili apate kuwalipa wale ambao wametenda wema kupata pepo. Waliotenda wema watalipwa pepo. Alhusna bimaana aljanna, alhusna bimaana aljanna. Imekuja dhukira asifa wa hudhifa almawsuf. Umeelewana eh? Dhukira sifa wa hudhifa almawsuf, maana yake wayajzi alladhina ahsanu aljannata alhusna, ili Allah tabaraka wa taala apate kuwalipa wale ambao wametenda wema pepo ambayo ni nzuri zaidi. Imekuja kwa ismu tafdhil alhusna ala wazni fu'la, ambayo ni ismu tafdhili ya ismu muannath, kama ukasema kubra, udhma, sughra, ambazo hizo zote ni ismu tafdhili za muannath ambaye mudhakkari wake anakuja kwa ala wazni af'al. Tumeelewana eh? Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Allah tabaraka wa taala anasema wale wanaofanya ihsani katika matendo, wanaofanya matendo mema duniani, Allah yeye atawapa pepo. Lilladhina ahsanu alhusna, wale ambao wamefanya wema na kufanya mazuri katika dunia, Allah atawapa pepo wa ziada na atawaongezea. Yaani watu watapewa pepo wale waliofanya ihsani katika dunia, watapewa pepo na Allah tabaraka wa taala, alafu kuna ziada wataongezewa. Kuna ziada zaidi ya pepo eh? Maana pepo ndiyo ukomo wa kila mmoja mwenye kutenda mema apewe pepo, lakini Allah anasema pepo si pepo pekee, wa ziada, na ataongezea na zaidi ya pepo. Wamesema mufassirini kwamba ziada iliyotajwa hapa ni an-nadhru ila wajhi llahi lkarim, ni kuangalia watu wa peponi, kumwangalia Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna alqamara lailata badri, hakika ya nyinyi Mtamuona Mola wenu tabaraka wa taala siku ya Kiyama kama vile mnavyouona mwezi unapokuwa katika ayyamul bidh, mwezi 13, 14, 15. Hakuna ambaye atazuilika kumuona Allah tabaraka wa taala. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Lakini Qur'ani pia imekuelezea hii, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo ya Kiyama zitamwetuka, nyuso zitatoa nuru siku hiyo ya Kiyama. Ila rabbiha nadhira, pale zitakapokuwa zinamwangalia Mola wao, kwa sababu Allah ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkati fiha misbah, almisbahu fi zujaja wazujajatu kaannaha kawkabun durri. Allah yeye ni nuru. Kwa hiyo wale ambao watapewa fursa na Allah tabaraka wa taala kuangalia dhati yake na uso wake, nao watakuwa na nuru. Wujuhu yauma idhin nadhira, nyuso siku hiyo zitamwemutuka. Ila rabbiha nadhira, zitakapomwangalia Mola wao ambaye ni nuru. Allahu nuru samawati wal ardh. Kwa hiyo Qur'ani inashuhudilisha kwamba watu wema watamuona Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, na watu waovu watanyimwa fursa hiyo. Watu waovu watanyimwa siku hiyo kumuona Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika surati Mutaffifin, anasema kalla inna, anasema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Sio hivyo, innahum, hakika ya watu waovu hao siku ya Kiyama watawekewa pazia wasimuone Mola wao tabaraka wa taala. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, watakuwa na hijabu. Ile hijabu watu waovu ndiyo itawazuia wasimuone Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo si watu wote watakaomuona Allah tabaraka wa taala, bali ni watu wema ambao watapata neema ya Allah kuingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Naam, walillahi ma fi samawati wal ardi liyajziya alladhina asau bima amilu, na ni vyake yeye Allah tabaraka wa taala vilivyo mbinguni na ardhini, ili Allah apate kuwalipa wale ambao asau, wamefanya makosa, bima amilu, kwa sababu ya yale walioyatenda. Wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, na ili apate kuwalipa wale ambao wamefanya wema awalipe pepo. Hapa kuna mukabala, tumeelewana eh? Kuna mukabala baina al-isaa wal-ihsan, tumeelewana eh? Kuna mukabala baina ya nari wal janna. Baada ya kuelezea malipo ya watu waovu, Allah akazungumzia malipo ya watu wema kwamba watapata pepo. Qala Ibn Jawzi, wal aya ikhbaru an qudrati llahi wa saati mulkihi. Aya hii inaonyesha na inatambulisha upana wa kudra za Allah tabaraka wa taala na ufalme wake. Wa huwa kalamu mu'taridun baina al-ayati al-ula wa baina qawli liyajzi alladhina asau. Ni jumla ambayo imetuka kati ya jumla mbili ambazo Hazihusiani moja kwa moja na sentensi hii ya katikati. Wallahu a'lam. Li'annahu idha kana al-a'lamu bil-musii, ni kwa sababu pale atakapokuwa Allah anawajua wenye kufanya makosa, wal muhsin, na wenye kufanya mazuri, jaza kullam bima yastahiquhu, ndipo ambapo atamlipa kila ambaye anastahiki kile cha kulipwa. Wa innama yaqduru ala mujazati alfariqaini, Allah ana uwezo wa kuwalipa kila mmoja katika hizo zikundi ziwili. Idha kana wasia almulk, pale anapokuwa ufalme wake ni mpana kama alivyojielezea mwenyewe. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithm, alladhina ni sifa ambayo inawasifia wale aliowasema Allah, wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, alladhina, wale ambao yajtanibuna kabaira al-ithm, wanajiepusha na madhambi makubwa, walfawahish, na machafu, illa lamam, isipokuwa madhambi madogo madogo ambayo si watu wote ambao wanaweza kujiepusha na madhambi madogo madogo. Tumeelewana eh? Wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, na atawalipa wale ambao wamefanya mazuri kuwalipa pepo. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithm, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa. Yabtaiduna an kabairi dhunub kashirki, madhambi makubwa kama ushirikina, walqatli, kuua, wa akli mali lyatim, kula mali za mayatima na mingineyo, alqadh, azina, yote ni katika madhambi makubwa. Maana yake kwamba pepo ya Allah ni safi, pepo ya Allah ni safi. Aliposema liyajzi alladhina ahsanu bilhusna, ili Allah apate kuwaingiza wale ambao wamefanya mema katika pepo, apate kuwapa pepo. Angalia hata fiili iliyotumika ni kuonyesha ni fiili ambayo inataka mtu ajipinde ndipo apate pepo ya Allah. Pepo ya Allah sio rahisi kuipata, yataka mtu ajifunge kwelikweli na ibada. Angalia hata fiili iliyotumika, anasema alladhina liyajzi alladhina ahsanu, akusema liyajzi alladhina amilu salihat, kama kawaida alivyokuwa akisema sehemu nyingine, akusema, lakini amezungumzia ihsan, pepo. Kuna baadhi ya wanadamu wataingia peponi bighairi hisabu. Wapo katika waumini watakaoingia peponi bila ya hisabu. Ni wapi hao? Ndio hawa Allah anasema liyajzi alladhina ahsan, ambao walifikia kwenye daraja ya ihsan katika matendo yao, walifikia kwenye daraja ya ihsan, maana yake walivuka hata kwenye daraja ya imani. Maratibu din thalatha, daraja katika dini hii kuna daraja zaidi ya tatu kama baadhi ya wanazuoni walivyoelezea katika istimbati ya Qur'an. Maratibu din thalatha, alislam huwa darajatul ula, mtu kuwa Muislamu ndio daraja ya kwanza ya chini kabisa. Wal iman huwa darajatu thania katika Uislamu, na daraja ya juu kabisa ambayo watu hawa wataingia peponi bighairi hisab. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu Fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ushafikia daraja hii wewe Muislamu, ukafikia wakati uko kwenye ibada ukawa hushughulishwi na chochote zaidi ya ile ibada. Ushafikia daraja hii. Ikiwa unapofikia kwenye suala la kutoa ufikirii kufilisika wala kupoteza, madamu una yakini unalolifanya jambo la haki na la kheri. Ushafikia daraja hiyo. Ushafikia daraja kwamba wewe ukakusanya mali zako bila kujali mamilioni ya pesa, ukaenda zako Maka kuhiji bila kuangalia pembeni kwamba wewe una kipi. Ushafikia daraja hiyo. Ushafikia daraja wewe kwamba ukawa na huruma mpaka wanyama pia unaonea huruma. Ushafikia daraja hiyo. Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha walyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu. Ushafikia daraja hiyo ya ihsan, ukafikia hata kuchinja. Unachinja kwa sababu ni ibada, lakini hutaki kumtia matatizoni yule uliomchinja, ukaloa vizuri kichinjio chako ili umstareheshe yule mnyama ambaye umehalalishiwa kumchinja. Ukawa unatafuta njia nzuri ya kuliwaza kwenye kuchinja kwake. Ushafikia daraja hiyo. Ushafikia yule ambaye watakiwa umuue, iwe ni mdudu iwe ni mnyama, lakini waua katika njia nzuri. Ushafikia daraja hiyo. Hii ndio ihsani ambao hao wanaelezewa na Allah tabaraka wa taala, liyajzia alladhina ahsanu, ili apate kuwalipa Allah wale ambao wamefikia kwenye daraja ya ihsani bilhusna, apate kuwapa pepo, awalipe pepo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Allah ni ghali, bidhaa ya Allah ni ghali, na bidhaa ya Allah iliyokuwa ghali ni pepo. Lazima mtu ajipinde. Huwezi kuingia peponi ni ujanja ujanja, uscroll au ule chimbo zamie kila mmoja ataingia kwenye kama aya ambazo zitatuonyesha mbele, kila mmoja juhudi zake kadiri ya juhudi mtu atakayotumia. Kwa hiyo hao waliofikia daraja ya ihsani ndio Allah anawasifu kwenye aya zilizofuata, ambao yeye amewatunuku kuwapa pepo. Ni wapi hao waliofikia daraja ya ihsani? Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish, wale ambao mara zote imekuja kwa fi'li mudhari kuonyesha kwamba ni kawaida yao. Tumeelewana eh? Kuonyesha kwamba ni kawaida yao, alladhina yajtanibuna kwa fi'li mudhari, ambao maisha yao yote yajtanibuna kabaira al-ithmi, wanajiweka mbali na madhambi makubwa, walfawahish, na machafu. Madhambi makubwa tumeelezea hapo kwamba ni kama ushirikina, kuua, kula mali za mayatima, kuzini, kuzulia watu, kusema urongo na mengineyo katika hayo. Walfawahish, na machafu pia wanajizulia siku zote. Na fawahish, Allah ameifasiri neno hili katika karibia aya mbili katika Qur'ani. Machafu hayo anakusudia nini Allah tabaraka wa taala? Angalia katika aya anayosema wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina, innahu kana fahishatan, hakika ya zinaa ni uchafu mbaya, wasaa sabila, na ni njia vile vile ilikuwa mbaya. Kwa hiyo alfahisha hapa, pamoja wanawazuoni wamelizungumzia kwamba ni zinaa, na zinaa ni katika madhambi makubwa, lakini afrada Allah bidhikrihi, Allah ameitaja peke yake Kwa kuwa ni jambo ambalo ni shai katika jamii. Zinaa imekuwa ni jambo mpaka limekuwa la kawaida kwenye jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakapoifanya zinaa kwa dhahiri, kipindi hicho kikifika, na watu watakapoifanya zinaa kwa dhahiri, Allah atawaonja watu wa jamii hiyo bil amradhi allati lam takun fi aslafihim. Allah atawaonja jamii hiyo na maradhi ambayo maradhi hayo waliotangulia wenzao hawakuyajua wala kuyashuhudia maradhi hayo. Ikifikia wakati zinaa ikawa ni jambo la kawaida kwenye jamii, watu hawashangai tena kuona wazinifu hata wakiwa hadharani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jamii hiyo itaonjwa na maradhi makali ambao wenzao waliotangulia walioondoka duniani hawakuyaona maradhi hayo. Swali, zinaa yafanywa dhahiri, haifanywi dhahiri sasa hivi? Fanywa dhahiri. Je, tumeletewa maradhi mazito atuletewa? Hii ni katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kaswende haijulikani duniani, kichocho pia hakijulikani. Lakini leo tuna maradhi ya zinaa mangapi? Ni familia gani, nyumba gani ambayo haina wahanga wa maradhi haya ya zinaa? Na kila kukicha bado watu wanashindana katika zinaa, pamoja na vitisho vyote hivyo tulivyoletewa, lakini bado majumbani mwetu kuna watoto wa zinaa, majumbani mwetu kuna wahanga wa maradhi ya zinaa, majumbani mwetu kuna watu walioachwa wajane kwa maradhi ya zinaa, lakini hatusikii wala hatuoni watu washindana. Lakini angalia Allah katika ufundi wake aliitaja hii dhambi kubwa peke yake, ameiletea kwa atfi, kwa sababu hii ilitosha kuingia alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, ilitosha zinaa nayo ingie huko, lakini Allah akailetea kwa atfi ya peke yake, wal fawahish, na uchafu wa zinaa. Imekuja katika aya mbili, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah tabaraka wa taala zinaa ameita nini? Ni fahisha. Lakini vile vile akasema tena katika surati Nisa, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, msioe wale waliolewa na baba zenu isipokuwa kwa yale ambayo yameshapita hapo kale. Allah ameshafikisha hayo haya, lakini kuanzia sasa msioe wake ambao wameolewa na baba zenu. Innahu kana fahisha, jambo hilo ni uchafu mbaya kabisa, ni zinaa iliyokuwa mbaya. Wa maktan, na ni machukizi wa Allah, wa saa sabila, na ni njia mbaya. Ukiangalia aya hizi mbili, yote ni katika zinaa, lakini zinaa mbaya ni mtu kuoa mke aliyoachwa na baba yake. Walikuwa nayo wakati wa jahilia mambo kama haya, baba kaoa pale kaacha, mtoto naye alimuona baba yake alikuwa faidi, na yeye azunguka huko pembeni ndaoa, na yeye mtoto ndaoa aburusa naye. Allah tabaraka wa taala akajakemea, akazungumzia kwamba hiyo pia ni zinaa, lakini zinaa hiyo ni nzito zaidi. Kwa sababu gani? Innahu kana fahishatan wa maqtan, Imezidi neno wa maktan kule, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakuna neno maktan, kuonyesha kwamba zote ni zinaa, ni haramu, lakini haramu hii ni kubwa zaidi ya mtu kuoa au kuzini na mtu aliolewa na baba yake hapo mwanzo. Allah tuhifadhi na hayo, atulinde na makosa hayo. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish, wale ambao wanajiepusha na makosa na madhambi makubwa na machafu ya zinaa. Illa lama, imekuja istithna, isipokuwa madhambi madogo madogo. Maana yake almuhsin huwa yartakibu saghairi dhunub, anafanya madhambi madogo. Tumeelewana eh? Madhambi madogo. Wa hiya saghairu allati la yaslamu min alwuqu'i fiha, nayo ni yale madhambi madogo ambayo mtu hasalimiki moja kwa moja kuyatenda hayo, illa man asamahu Allahu, isipokuwa yule ambaye Allah amemuhifadhi ndio aweza akaepuka hayo madhambi madogo madogo, kama vile kuashiria kwa jicho, anadhra, kuangalia. Saa nyingine wapiga jicho na kitu kimepita, jicho limeanguka, bahati mbaya, usitongoe wala usikwepeshe alafu ukalirudisha. Umeangalia kwa kisichostahiki, zamisha chini macho yako, lakini ushaona, si ndivyo? Saa ingine wa jicho laangukia kwa sehemu ambayo haistahiki jicho kuangukia, lakini dunia imejaliwa na mambo hayo. Au tembee kama jikondoo sasa, ukwae watu njiani, au uingie kwenye mifereji, haiwezekani. Wewe sasa kumsabweni huko, wewe umezamisha uso moja kwa moja hivyo, kufanya hivi kwenda gonga pikipiki huko kwa, haiwezekani. Kwa hiyo saa ingine waangalia njia unavyoenda huko, waona mambo ya ajabu. Haya ni madhambi madogo madogo ambayo kuepukana nayo moja kwa moja ni ngumu. Kwa hiyo yanaondoshwa haya na udhu, yanaondoshwa na mambo hayo ya istighfari na mambo mengineyo. Allah tuhifadhi na hayo yote. Naam. Fa idha ijtanaba al-abdu kabaira dhunub, mja anapojiepusha kutenda madhambi makubwa, ghafara Allahu bifadlihi wa karamihi as-saghair. Mtu anapojiepusha na madhambi makubwa, Allah kwa fadhila zake na karama zake anamsamehe moja kwa moja yale madogo pia. Si umeamua kujiepusha na madhambi makubwa, hayo ya zinaa, hayo ya kuua, ulevi na mambo mengine, ukajiepusha lillahi, sio kujiepusha kwa kuogopa madhambi, kuogopa maradhi. Maana kuna wengine wanajiepusha na zinaa kwa sababu wanaogopa maradhi. Bwana, sasa hivi tafadhali nikulie bwana, ulimwengu umechafuka sana sasa hivi, sitaki hata kusikia. Wewe itakuwa bado hujamwogopa Allah tabaraka wa taala. Kuacha madhambi makubwa yatakiwa uache kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ukijiepusha na madhambi makubwa, yaghfiruka Allahu bikaramihi wa fadlihi kabai saghaira dhunub, Allah naye anakusamehe kwa fadhila zake mwenyewe, kwa upendo wake anakusamehe na yale madogo ambayo jicho iliteleza labda likaangalia bila kukusudia. Liqaulihi taala, kama mwenyewe alivyosema Allah tabaraka wa taala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiati, endapo mtajiepusha nyinyi yale madhambi makubwa mliokatazwa mkajiepusha, nukaffiru ankum sayiatikum, basi na sisi tutawasamehe dhambi zenu ndogo. Kujiepusha kubwa kwa ajili ya Allah, Allah naye kwa upendo wake anakusamehe dhambi ndogo.
Tumeelewana? Kwa hiyo Allah anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa lamam, isipokuwa yale madhambi madogo madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako mlezi ni mkunjufu wa msamaha. Wasi'ul maghfira, ni mkunjufu wa msamaha, msamaha wake ni mpana. Ukimbipu tu wenye istighfari na yeye akumwagia msamaha wake. Kwa sababu gani? Ni wasi'u al-maghfira, yeye ni mpana katika kusamehe, si dhayiqul maghfira. Yesi maghfira yake sio hayakufinyu kwamba ni machache, ukimuomba yeye anakusamehe dhambi zako. Naam, huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard inna rabbaka wasi'ul maghfira ay ghaffaru dhunub sattaru uyub yaghfiru liman fa'ala dhalika thumma tab, msamehe mwenye kufanya makosa na akatubia. Qala Ibn Kathir rahimahullah, ay rahmatuhu wasa'at kulla shay, rehma za Allah zimeenea kila kitu. Wa maghfiratuhu tasa'u dhunuba, na msamaha wake Allah unaenea dhambi za aina yote. Liman taba minha, kwa yule ambaye atataka kutubia Allah tabaraka wa taala. Qala ba'd al-mufassirin wa la'allahu aqaba bihi wa'ida al-musii'in wa wa'ada al-muhsinin, huenda Allah amefuatizisha katika vitisho vya wale kukosa, akafuatizisha ahadi njema kwa wale kufanya ihsani, lialla yaiasa sahibu kabira, ili asikate tamaa yule mwenye kufanya dhambi kubwa, birahmatihi, asikate tamaa katika rehema za Allah. Wala yatawahamu wujuba al-iqab ala Allah ta'ala, na vile vile asiwe na shaka katika wajibu na ulazima wa kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala pale mtu ambapo atakuwa amekosea. Huwa a'lamu bikum, yeye wajueni vizuri nyinyi, anawajua vizuri nyinyi. Idh anshaakum min al-ardi, pale alipowaumbeni kutokana na ardhi, pale alipowaumbeni kutokana na udongo, ambaye ni asili ya kila mwanadamu, asili yake ni udongo, kwa sababu ndiyo asili ya umbile la baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard, yeye anawajua vizuri nyinyi tokea pale alipowaumbeni nyinyi kutokana na ardhi, kutokana na udongo. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, na pia tokea pale mlipokuwa nyinyi mmesitirika katika matumbo ya mama zenu, mko katika rehema. Ajinna ni jamu ya jamii. Jamii ni mtoto ambaye yuko kwenye tumbo, ndio anaitwa jamii, ambaye wingi wake ni ajinna. Wasumia janinu janina, tumeelewana eh? Litasaturihi fi batni wa fi rahimi imraa. Mtoto ameitwa jamii kwa sababu ya kule kutoonekana kwake, yuko ndani ya tumbo la uzazi la mwanamke. Kama vile vile janna, sumiyat janna aljanna litasaturiha an a'yuni nas, pepo imeitwa kwa jina hili aljanna kwa kule kutoonekana kwake kwa macho. Wasumiyat aljinnatu bihadha alism litasaturiha kadhalika, majini pia wanaitwa hivyo jini kwa sababu hawaonekani na macho ya wanadamu. Kwa hiyo kuna jamii, kuna janna na kuna jinna. Wale wana janin au ajinna Ni kiumbe kilichokuwa kwenye tumbo la mwanamke. Alafu na aljanna, aljanna ni pepo. Alafu na jinna, jinna ni majini. Lakini hawa wote ukiangalia ishtikaku yao ni moja, ishtikaku yao yote ni moja. Tumeelewana eh? Wote hawa ni kuonyesha kwamba kustirika kwao na kutoonekana kwao ndio maana wameitwa kwa haya majina. Wallahu a'lam. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, na pale ambapo mlikuwa nyinyi ni watoto mliokaa katika matumbo ya mama zenu. Allah pia alikuwa akiwajua huko, hina an kuntum mustatirina fi arhami ummahatikum fahuwa ta'ala ya'lamu taqi wa shaqi. Allah pia huko alikuwa anawajua nani ni mwema, nani ni mwovu. Aliwajua tokea mko migongoni mwa Adam. Tuelewana? Amewajueni nyinyi tokea mko migongoni mwa Adam. Idh anshaakum min al-ardh, tokea mlipoumbwa kutokana na udongo, maanake tokea mko kwa Adam. Viumbe vyote hivi asili yake ni Adam. Viumbe vyote hivi asili yake ni Adam, ambavyo sote tunaegemea kwake. Kwa hiyo Allah alikujua tokea tuko kwenye mgongo wa Adam kwamba kitazaliwa kiumbe wakati fulani, kitakuwa chaitwa fulani, kiumbe hiki kitakuwa ni chema au kiumbe hicho kitakuwa ni kibaya. Hilo la kwanza. Wa in antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, na wakati ambapo pia mlikuwa nyinyi ni viumbe mliokuwa katika matumbo ya uzazi ya mama zetu, hamjakuwa wanadamu kamili. Pia Allah aliwajueni kwamba nani atakuwa mwema, nani atakuwa mwovu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bikatbi al-arba amalihi ajalihi rizqihi shaqiyun am sa'id. Fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha ma'adhana Allahu minan nar. Hadithi ndefu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kiumbe yote aliyokaa kwenye tumbo la mwanamke, maji ya uzazi ya kuumbwa kwake yalikaa kwenye rahim ya mama yake siku 40 yakiwa ni maji ya uzazi kama kawaida, siku 40. Kisha Allah anayaongezea 40 ya pili na kuwa siku 80, inaondoka kwenye umaji inaenda kwenye pande la damu siku 80. Kisha Allah anaongeza 40 za tatu ni siku 120, sawasawa na miezi 4. Allah tabaraka wa taala analitoa kiumbe kile kwenye upande la damu kupeleka kwenye upande la nyama siku 120, ambayo ni mimba ya miezi 4. Thumma yursal ilayhi malak, kisha Allah hupeleka malaika kwenye mimba ile. Wa yu'maru binafkhi ruh, Allah anaamrisha malaika yule aipuzie roho ile mimba, kiumbe kile kianze kuwa na uhai, mimba ikiwa na miezi 4.
Baada ya kupuzia roho, anaamrishwa aandike mambo manne. Riziki yake akizaliwa duniani atakula riziki kiasi gani? Kama ni punje za unga za ngano, julikane ni punje ngapi. Kama ni punje za mchele, julikane miaka atakukaa duniani atakula punje ngapi. Vyote viandikwe pale, riziki yake yote. Vile vile muda wake wa kubakia duniani, matendo yake, atakuwa ni mwema au ni mwovu, vyote vinaandikwa. Mimba ikiwa ina miezi 4. Mwisho Mtume anasema maneno mazito, fa wallahi la ilaha ghairu, na apa na yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu baada ya kuzaliwa na kuishi duniani itamfikia wakati atafanya matendo ya kumpendeza Allah ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainaha wa bainaha illa dhira, mpaka ikawa yeye na pepo ni kama dhirai moja tu alivyokuwa karibu na pepo kwa matendo yake mazuri. Fayasbiqu alayhi alkitab, lakini kadari ikamtangulia huyo mwisho wa umri wake. Fayamal biamali ahli nari fayadkhuluha, akafanya matendo machafu ya watu wa motoni akaingia motoni. Lakini alianza na matendo mazuri mpaka watu wakambashiria pepo. Na kinyume chake, mtu baada ya kuzaliwa akaishi akafanya mambo machafu mpaka ikawa moto bado kidogo tu aingie. Mwisho wa uhai wake akaleta toba, akafanya matendo mazuri ya watu wa peponi, akaingia peponi. Allah atujalie katika hao, tuwe na mwisho mwema. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamjua mwanadamu katika mapito yake yote, mapito yote anajua. Mapito ya mwanadamu alipokuwa si chochote, bado kwa mgongoni kwa Adam, Allah alikuwa anamjua, tazaliwa fulani, utakula riziki hii, alafu vile vile akatupitisha kwenye matumbo ya uzazi na kutupangia maisha yetu yote tunapoishi katika dunia. Allah yote alikuwa anajua. Kama ndio hivyo, Allah anasema fala tuzaku anfusakum, kama Allah anawajua vizuri, kuna sababu gani ya kujisifia nyinyi? Msisifie, msijisifie, msisifie nafsi zenu kwamba mimi bwana, mimi nikifa sasa hivi ni peponi.